Wazee na kwenye maelekezo ya serikali, wazee wanatakiwa wapewe matibabu bure, si ndio sera inavyosema? Au ni tofauti Nyasa, mkurugenzi?
Ni kweli kabisa.
Lakini je, hawa wazee tunawatibu bure? Au ndo mzee akija sasa, ukifika unaanza kumwambia mzee nenda kule, ukiandika cheti nenda kule ukalipe. Wana haki yao. Ndio maana nimewaleta leo muwaone, muwatazame kama wazazi wenu. Kuna wengine wametumia umri wao kama na nyinyi mnavyotumia umri wenu leo kuihudumia nini? Serikali. Utumishi wetu haufati maadili ya utumishi, kwa sababu nyinyi ndo mnacheza na maisha yetu, nyinyi ndo mna mustakabali wa maisha ya kwetu sisi. Mnavyotoa huduma zenu kwa weledi na lugha zenu. Kuna mtu mwingine anakuja yeye anaumwa, kuna wakati unaumwa hata akili zinafanya nini? Ule ufahamu wako unapotea. Anachohitaji kwako na kwa imani yangu kwamba kauli yako ndo tiba namba moja kwa mgonjwa. Unampokeaje mgonjwa wako? Unazungumza naye vipi mgonjwa wako? Lakini hata kama ni mimi ninakuja kwako daktari, nimefika chumbani, nafika na kuona una chati, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hauko tayari kufanya nini? Kunisikiliza. Kwa hiyo tutende na tufanye kazi zetu kulingana na misingi na viapo vyetu. Tuwatumikie wananchi hawa. Hawa ndo watu wetu, na ndo Mwenyezi Mungu aliyofanya nini? Aliyotupa.
Kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wote wa Nyasa wanaokadiriwa kuwa zaidi ya 140,000 wa wilaya ya jirani na kutoka nchi za jirani hususan Msumbiji. Kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa kutoa huduma za dharura ikiwemo upasuaji wa dharura. Kupunguza kasi ya magonjwa yasiyoambukiza kwa kutoa elimu ya afya na matibabu bora ya ugonjwa wa kisukari, shinikizo la damu, kansa na kadhalika kwa kuanzisha kliniki kila wiki.
Matatizo na wazee wana Nangombo, huyu yupo hapa, sisi tupo pembeni, huyu ni wa kwenu pamoja na sisi, lakini huyu msimfanyie pilikupiliku. Siamui na siwaambii kama ni wachawi, mwangalieni huyu mtu. Kwa hiyo ndugu zangu, panapokuja neema lazima kupaheshimu watu hawa, tuwaheshimu. Wameletwa na Mwenyezi Mungu pamoja na serikali, lakini Mungu ameamua nini serikali, watu hawa waende mahala fulani. Kwa tuwashukuru kila muda na kila wakati, kuwaombea kila la heri, waende vizuri.
Kuwaombea. Hiyo tuna furaha kubwa sana kwamba serikali imetuwezesha na sisi kupata hospitali kubwa kutokana na shida tuliyokuwa naye siku za nyuma. Tulikuwa tunatembea kwa mguu mpaka Mbinga, mpaka Peramiho ndipo tunapata tiba, lakini leo Mungu amefungua, tupo hapa kwetu Nyasa kwenye hospitali mpya ya wilaya, na leo ndo tunaifungua pamoja na mkuu wetu wa wilaya ya Nyasa. Kwa hiyo tunasema asante, tunaipongeza serikali iendelee kutufikiria mengine na mengine.